Kuna baridi guys, mambo vipi jamani? Habari zenu, mko salama jamani, mko poa? So guys, mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiamka salama jamani, ukashinda salama, ukaingia usiku kama huu, sasa hivi saa 4 kasoro, mshukuru Mwenyezi Mungu. Guys, kuna taarifa nimewaletea hapa kutoka Omani. Kuna mfanyakazi mwenzetu, I don't know, alikuwa anakaribia kumaliza mkataba, haijajulikana au alikuwa yupo katikati ya mkataba au alikuwa akamaliza, maana watu wanaongea mengi, lakini ni uchungu ndugu zangu. Kuna mwenzetu amepoteza maisha jana Omani. Nimeona ni share na nyinyi. Kuna watu wanafanya kazi huku nchi za Uarabuni, haijulikani iwe, yani haijalishi wewe uko Omani, uko Dubai, uko Kuwait, uko Saudi Arabia, uko Iraq, uko sehemu yoyote ile ya nchi za nje, hata kama Afrika. Hii yote yani sisi sote binadamu inatuhusu. Ndugu zangu, inasemekana huyo msichana ilikuwa majira ya saa, alitoweka majira ya saa 5 kwa mujibu wa bosi wake, majira ya saa 5 alitoweka. Bosi wake wakamtafuta, anavyosema bosi wake, mpaka saa 8. Saa 8 wanaenda, kuna sehemu nyuma ya nyumba alikuwaga ameambiwa usiende hiyo sehemu, kuna shimo. Mnisikilize vizuri ndugu zanguni, halafu na nyinyi mtanipa maoni yenu. Na hilo shimo kwenye skrini mliangalie vizuri, hilo shimo ndio linalosemekana limemuua mwenzetu. Manake wanasema lile ni kalo la choo. Ni kitu ambacho kwa mimi kinanipa utatanishi kwamba kalo la choo nchi za wenzetu haliwezi likaachwa wazi. Au sehemu iliyo inaonekana ya hatari, hawa watu ni wepesi sana. Mwarabu ni mwepesi sana kusakafia, kuleta mafundi na kurekebisha nyumba yake. Ni ngumu kuacha sehemu yenye hatari ikiwa wazi, ni ngumu sana. So guys, katika kutafutwa kuanzia saa 5 na mwajiri wake madai yake mpaka saa 8. Maanake hapo kuna masaa mangapi? Yeye anadai ni masaa mawili kama na nusu hivi. Saa 5, 6, 7, 8. Kama mawili matatu hivi. Ndo anaenda kumuona yule msichana yupo katika lile shimo. Wapenzi zangu, naomba mliangalie vizuri hilo shimo, mniambie. Mimi sijaelewa. Ndio maana ndugu zangu nawaambia, ukija huku ukatoka salama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mipango ya Mwenyezi Mungu, na ni siri kubwa sana kwenye kifo, ni siri kubwa sana. Hususan sisi tunaosafiri tunakuja nchi za watu. Unatoka nyumbani unaacha ndugu zako wako salama, marafiki zako wako salama, ukirudi utaambiwa fulani alikufa, fulani alikufa, fulani hivi, fulani hivi. Yaani vitu vingi vingi vingi, na hakuna kitu kinauma kama kifo. Kama mtu ushawahi kufiwa, kifo kinauma sana. Guys, leo nimeshinda sina amani, nikasema hii story ngoja ni share na watu wangu. Eti bosi wake kazunguka hiyo nyuma ya nyumba kukuta yule, tunasemea sasa ni marehemu huyo mfanyakazi mwenzetu Omani hiyo, yaani akakuta eti kaelea katika lile shimo lilokuwepo hapo kwenye screen, linadaiwa ni chemba ya choo, manake ni kalo la maji taka ya chooni. Mimi ndugu zangu, hebu liangalieni vizuri hilo shimo kwanza. So twendeni kwenye point. Baada ya kumuona kaelea, inavyosemekana akapiga simu kwa mumewe. Mume alikuwa kazi, ikawa mume amerudi nyumbani, madai ya bosi wake, wakamkuta kaelea mule kwenye shimo. Sasa wanaulizwa yule marehemu yuko wapi, na kuna ndugu yake yuko kule kule Omani. Akasema akapiga simu baada ya kupewa zile taarifa. Kwanza taarifa zimetoka kwa msichana ambaye jirani na yule msichana alioingia kwenye kalo, walibadilishana namba. Yule marehemu alimpa namba mnani yule rafiki yake jirani, yaani mabosi zao ni watu na rafiki yake.
Kumbe walibadilishana namba za family. Ikabidi yule bosi wa marehemu amepiga simu kwa yule msichana wa rafiki yake, mwambie fulani mwenzie kaingia kwenye shimo na amekufa, amjulishe baba yake au ajulishe familia yake. Yule msichana mfanyakazi mwenzie moja kwa moja ikabidi ampigie baba yake mzazi na marehemu. Akamwambia, baba, una taarifa? Akamwambia, taarifa gani? Fulani amefariki. Amefariki? Hebu guys, jaribuni kuvaa kiatu cha yule mzee. Mtoto wako alikuwa mzima, unapigiwa simu na mtu mfikisha taarifa ni moja kwa moja unaambiwa mtoto wako amekufa na alikuwa mzima tu. Ndiyo, kifo kipo, mimi nitakufa, wewe utakufa, lakini kuna vifo vingine vya utatanishi. Yule mzee anasema ikabidi aombe namba za ofisi embassy ya Omani. Akapiga simu embassy, jamani, naambiwa fulani bin fulani mwanangu yuko Omani amefariki, mna taarifa? Jibu la embassy au ubalozi hakuna. Na hali ya kuwa bosi, mimi hapa nikifa, cha kwanza bosi wangu anapiga simu ofisini, haijalishi ajenti wangu anajulikana wala hajulikani, kwa sababu bosi wangu lazima awe na namba za embassy. Ndio hapa najiuliza ndugu zangu, ni why hakupiga simu embassy? Kuna question mark hapo ndugu zangu. Unaona? Sasa yule baba ndio kawa amevurugwa sasa. Babake yuko Afrika, yeye mtoto ndo anaambiwa kafa huko. Embassy haijui. Ikabidi iombe namba ya yule bosi kwa baba kule, wa marehemu. Kumbe baba akabidi tena akawa ameongea na nani, na yule msichana akampa namba za yule bosi wa marehemu. Akampigia simu akamuuliza, mwanangu nasikia amekufa, kafaje? Bosi anasema, bosi wa kike anasema, oh, kuna chumba aliambiwa asiingie, but na funguo zilikuwa zimefichwa, lakini marehemu hatujui na hizo funguo kazipata vipi mpaka kaingia wapi kwenye kile chumba. Baada ya kutoka kwenye kile chumba, funguo kaiacha pale pale mlangoni, ndio akaenda kwenye lile chemba, akaangukia kwenye chemba, amekufa mwanao. Nani huyo? Bosi wa marehemu. Baba mtu, si unajua tena wanaume kujikaza. Baba mtu akauliza, mmeshamtoa yuko wapi? Mnipigie picha au nitoleni video akiwa ameelea kwenye hilo shimo. Madai ya bosi akasema kuwa kwamba mwanao tayari ushampeleka hospitali, yuko mochwari. Mungu wangu. Najua guys, najaribu kuvaa kiatu cha yule mzee. Ni sawa mtoto uko mbali upigiwe simu baba yako amekufa au mama yako amekufa. Yaani inauma. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi jamani, vifo vinauma, vingine vifo vinauma. Ni afadhali uuguze mtu au ijulikane kafa na nini. Baba mtu kuambiwa hivyo, ikabidi awapigie tena ofisini simu embassy. Jamani, naambiwa mwanangu yuko mochwari tayari, muulizeni huyo mama, polisi walikuja wamemtoa. Jamani, liangalieni hilo shimo hapo, tunaambiwa katolewa mtu humo. Mimi sioni maji, sioni maji taka, wala hapo pembeni hakuonekani kama kuna tope, kuna mtu katolewa. Na kama polisi wangekuja kikawaida huwa wanatoa video au wanapiga picha, lakini hakuna picha wala video. I don't know ni nini kinaendelea. Inauma jamani. Hivyo ndo wafanyakazi tunavyokuaga, roho zetu zinakaa juu juu. Anyway, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, kitajulikana ni nini. Sasa inavyosemekana marehemu yuko mochwari, jana na leo yuko mochwari. Wametoa wenye familia, amemtoa nani hawasemi.
Mnaona ndugu zangu? Sasa walivyoona yule baba kakinukisha pale, anawaambia mimi namtaka mwanangu, imebidi yule baba bosi wake na marehemu akaenda ofisini anaomba apewe kibali cha kusafirisha marehemu. Yaani wamtoe Omani wampeleke Tanzania. Yule baba anasema hapana, sisi tunataka apimwe kwanza, kafa na nini? Utata ndio uko hapo ndugu zangu, utata ndio uko hapo. Dada wa watu alikuwa anategemewa na familia yake, ana watoto wake mwenyewe single mom. Ya Rabbi. Sasa katika rumors zinasemekana, Mwenyezi Mungu nisame, zinasemekana kuwa kwamba huyo msichana alikuwa na mahusiano na bosi wake na mpaka alikuwa mjamzito. We ndugu zangu mnayeniangalia, kama unafanya kazi huku, hata kama unafanya kazi ya Afrika, heshimu mume wa mtu, heshimu mtu anaitwa bosi wako. Hawa wenzetu hawachezagi na waume zao. Hawa watu hawachezi na waume zao. Ukitaka ujue hasira za Mwarabu zimekaa wapi, niwahesabie makosa ya Mwarabu. Ukitaka umjue Mwarabu yuko sehemu gani, kuwa mwizi, muongo, mtu wa kununa nuna, hupendi watoto wake, sijui mnanielewa, msherati kwa mumewe. Usicheze na makosa mawili, at least yale mengine, usicheze na makosa mawili: usherati, kuchapa watoto wake. Mwarabu kukuua katika makosa hayo, dakika sifuri anakumaliza, ni 0 0 0 0, anakuua. Na pia wenzetu huku niwape siri, huwa wanashirikiana na waume zao. Si amemfumania, ameshajua unatembea naye, wanashikana mme na mke. Anamwambia kabisa, mimi huyu ndo kanishawishi, kaja kuniharibia nyumba yangu, mimi nakupenda mke wangu. Wanashirikiana mume na mke, wanakuua. Sio kama Afrika, mwanaume akichiti na mwanamke au msichana wa kazi, inaonekana mwanaume ndio mwenye makosa, mnagombana kuanzia mke na mwanamume mnagombana. Huku hakuna, wanashikana wanakuua. So kama uko ndani ya nyumba, mwanaume anakumendea mendea, watoto wake wanakumendea, maana wengine wanafanya kazi kwa watoto watu wazima, hawajaoa miaka 30 wako mule ndani. Mitihani hiyo ishanikuta, nitakuja kuhadisia. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilivuka. Ni wewe mwenyewe kuweka uso wa mbuzi, ujue kilichokuleta. Umekuja kufanya kazi na kumwomba Mwenyezi Mungu akuondolee maradhi na kuelewana na ile familia na utoke salama kwenye familia ya mtu na kuacha tamaa. Hatujui haya ni ya kweli kwamba marehemu alikuwa na mimba ya bosi na bosi mwanamke akagundua. Maana jamani, hapo kuna utata. Nitaendelea kuwaletea ukweli maana nafuatilia. Lakini hivi tunaposema sasa hivi mwenzetu ni marehemu. Hilo shimo jamani, kwenye hiyo screen mmeliona ni shimo la kuua mtu au ni shimo linalojulikana kwamba ni maji taka? Mimi sijaona na sijalielewa hilo shimo, na hakuna Mwarabu anayeacha shimo limezagaa kama hivyo nyumbani kwake. Ni kama kuna picha ambayo imeenda kufojiwa sehemu ndio tunarushiwa. Guys, hawa watu wana akili ambazo ni mbaya, ni roho mbaya.
Yaani hawa watu ukitaka ujue roho zao, cheza na mume wake. Ukija huku mama, tufanyeni kazi, kilichokuleta wewe ni kazi na mshahara wako, hakikisha unapewa, unakula, eh? Ukishakula ukashiba, Mwenyezi Mungu akuepusha na maradhi, unapewa mshahara wako, hupigwi. Hawa watu wana makelele mengi, lakini kama hakupigi, fanya kazi zako zilizokuleta upate mshahara wako. Na ukifika kwenye mshahara hakuna kucheka naye, hakuna kucheka naye, unaona, kwa sababu anajua ni haki yako. So ndugu zangu, subscribe, comment, share hii video jamani. Kama unakuja kufanya kazi huku, chungeni waume za watu, epukeni na waume za watu, acheni waume za watu, huku ni sumu. Subscribe guys, turn the notification, nikiwa na posti uwe wa kwanza kupata video zangu. Nafuatilia hii story, nitawaletea ukweli hapa, kila kitu nitawaletea. Sawa guys, nawapenda sana, endeleeni kunisapoti. Okay, huku ni usiku sasa hivi, nawatakia usiku mwema. Mwenyezi Mungu awajalie wepesi, muamke salama. Okay, love you and bye bye. Tukutane next video. Okay, nawapenda.